Kulinda moyo. Mmoja anisomee Mathayo, lakini maandiko yanayoeleweka nitasoma kwa jina la Bwana. Biblia inasema hivi: linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Narudia tena, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Heri linda moyo wako, au kuulinda moyo, kuulinda moyo na moyo wako kuliko vyote unavyovilinda. Narudia tena, kama kuna vitu vya thamani ambavyo unavilinda, unavipenda sana, unavithamini sana katika maisha yako na kuviona vya thamani, basi neno la Mungu linasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu linatoa sababu kwa nini ulinde moyo wako. Chafuka, nataka nikwambie tutaona mambo mbalimbali ya ajabu. Kwa nini? Moyo umetibuka, moyo umeharibika. Na ndiyo maana inasema Biblia, moyo safi na mtu mwenye moyo safi ndiye atakayemwona Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Ndiye atakayemwona Mungu. Ndugu yangu mpendwa, linda sana moyo wako kuliko yote uliyalindaye. Moyo ukiharibika ni ngumu kutengenezeka. Usiruhusu moyo wako ukajazwa na mambo mabaya, mambo yasiyofaa, mambo ambayo hayampi Mungu utukufu, mambo ambayo yatakusababishia usimuone Mungu akitembea kwenye maisha yako. Kama moyo wako umeharibika, nataka nikwambie, hata ukija ibadani, moyo ukiharibika, halafu siruhusu Bwana kuhudumia. Nataka nikwambie, watu wataabudu, watamuona Mungu, wewe utakuwa vile vile. Watu watarukaruka, wanashangilia wema wa Bwana, ukuu wa Bwana, matendo makuu ya Bwana ambayo Bwana amewatendea. Wewe utabakia huko vile vile. Unataka kumuona Mungu mpendwa kwenye maisha yako, akisema nawe, akikuhudumia. Ukiona Bwana akisema na wewe, lazima moyo wako uwe safi. Bwana Yesu. Andika la kwanza, andika macho. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Umeona nini kikaharibu moyo wako? Macho ni kishawishi, ni kisababishi. Kwa nini ni kisababishi? Ndugu zangu, macho yanaweza yakasababisha moyo wako ukajaa vitu vibaya, ukaharibiwa na mambo mabaya.
Kusababisha moyo ukaharibika. Na nimekutana na kesi hizo. Moja akaniambia, mchungaji, nimejikuta namtenda Mungu dhambi, lakini kisababishi kikubwa ananiambia ni sehemu kubwa. Chunga sana macho yako yanaona nini. Jamani, Bwana asifiwe. Wa baba, chunga sana macho yako. 14. Waraka wa pili wa Petro 2:14. Yohana wa kwanza 2:16. Yohana wa kwanza 2:16. Soma haraka haraka, soma Petro wa pili.
Duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na
Bwana Yesu, andika masikio. Masikio, nasikia nini? Visivyofaa, maneno yasiyofaa yanaharibu, yanaweza kuharibu moyo wako. Sikutikisika na kuanza kukariri kariri zile taarabu. Si ndio? Si ndio jamani? Mwingine anasema hata mimi nasikiliza, kwani Bongo Flava zina nini? Ndugu yangu, yale unayopenda kusikiliza mara kwa mara ndio ambayo wakati mwingine anakwenda yanaujaza moyo wako mambo ya namna hiyo. Maana nasema ukiona mazungumzo mabaya anasema huharibu nini? Jamani, Bwana asifiwe. Sio mimi, Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu nini? Tabia njema wako, mdomo wako, vyote hivyo ni viko kwenye mdomo. Mdomo wako unazungumza nini? Lakini ni hatari sana kwamba hicho kiungo kidogo kinaweza kikaharibu kanisa zima hapa tukashindwa kuelewana. Matendo yako, unafanya nini? Maisha yako unayoyaishi na matendo yako au jumla wa maisha yako unayoyaishi unayoyatenda yanaweza kuwa ni sababu za wewe kuharibu moyo wako. Mawazo mabaya yanaweza kuharibu moyo wako. Unawaza nini? Mahali pengine Biblia inasema unawaza nini juu ya Bwana? Afadhali huyo ameuliza umewaza nini juu ya Bwana. Lakini mawazo yako kiujumla unayoyawaza asubuhi ukiamka, unayoyawaza kila wakati, kila saa, kila wakati, unachokiwaza ndani ya mawazo yako kinaweza kikaharibu moyo wako. Misongo ya mawazo inayoruhusu mpaka kupelekea hali mbaya ya vidonda vya tumbo, manake haviji hivi hivi kama sio kutokula, lakini kuna mawazo ambayo nayawaza, akili inafika mahali inakosa majibu. Mabaya mabaya tu kwenye maisha yako, yani hakuna hata jema, yani wewe kila saa unawaza mabaya mabaya tu. Nataka nikwambie yataharibu moyo wako. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Naweza ukaona hakuna haja hata wokovu, nimeokoka nini, unanisaidia. Waza mambo mabaya. Ruhusu. Kwanza unaona nini? Vile unavyokusikiliza sana vitu visivyofaa. Jamani, Bwana asifiwe. Kunena mambo yenye kufaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mawazo yako unayoyawaza yawe ni mawazo ambayo ni mema, si mabaya. Na 1:21.
1:21 Kumbukumbu la Torati, soma msomaji hapo.
Kujiliwa na mambo maovu mengi na mashaka, utashuhudia wimbo huu mbele yao kama shahidi, kwa maana hautasahauliwa katika vinywa vya uzao wao, kwani nayajua mawazo yao wayawazayo hata sasa, kabla sijawatia katika nchi niliyoapa.
Bwana Yesu. Kila wakati wanawaza mambo mabaya, mimi nawaza haya, wao wanawaza mambo mabaya. Sasa nitawaharibu kabla hawajaingia katika nchi ya Kanaani, maana ninayajua mawazo yao wanayoyawaza. Jamani, moyo wako uko salama? Bwana Yesu asifiwe. Sasa dawa ni moja. Jamani, Bwana asifiwe. Moyo kwenye huo moyo wako. Moyo wa mwambie Bwana, moyo wangu nataka nifanane nawe Yesu. Mwambie asubuhi ya leo nataka nifanane na wewe Yesu, moyo wangu. Oh, moyo wa angi tabia. Mwambie Bwana, tabia yangu nataka nifanane nawe Yesu. Maisha yangu kwa ujumla nataka nifanane nawe Yesu. Oh, kusema. Mwambie Bwana atakuzungumza kwangu, kuongea kwangu, nataka kufanane na wewe Yesu. Oh, kwa tabia zangu, mwenendo, mwambie Bwana, mwenendo wangu wa tabia zangu nataka nifanane nawe Yesu. Ikaboshenere makatara masekere masaka. Hebu nenda mbele za Bwana, jiombee.